Sasa jijini Dar es Salaam ambapo mwenyekiti wa Bodi ya Taifa ya Parole Augustine Mrema amesema kuwa vita dhidi ya wafanyabiashara na watumiaji wa dawa za kulevya itasaidia kupunguza msongamano wa wafungwa magerezani kwa kuwa watu wengi watakapoacha kujihusisha na biashara hiyo, vitendo vya uhalifu navyo vitapungua. Akitoa tathmini ya utendaji wa bodi hiyo jijini Dar es Salaam, Mrema ametoa wito kwa Watanzania wote kutumia majukwaa mbalimbali kukemea matumizi na biashara ya dawa za kulevya.
Wakiruhusu rais kushindwa hili au Makonda kushindwa hili, hatutaka tuibuke tena, ni kukamatia hapo hapo. Kwa hiyo watu wema wajitokeze, washiriki kwenye hii vita, wasimwachie rais peke yake, wasimwachie Makonda na Simon Sirro Sirro au Inspekta Jenerali peke yao. Tujitokeze, tuhakikishe kwamba huu mtandao unavunjwa. Mimi nilikuwa napendekeza kwamba kila mkutano wa hadhara utakaofanywa na viongozi wa vyama na serikali wasiache hiyo agenda, wawaulize ilivyotekelezwa kwenye hicho kijiji, kwenye hiyo kata. Tukiendelea hivyo wale watashindwa. Umeona tu kelele kidogo tu, dawa zimekosekana mitaani. Je, tukikazana baada ya mwezi madawa yatakuwa ni historia.
Magereza kuwapeleka kupatiwa matibabu wafungwa walioathirika na matumizi ya dawa za kulevya. Mwenyekiti huyo wa Bodi ya Taifa ya Parole pia amelishukuru jeshi la polisi nchini kwa kuviondoa vikundi vya polisi jamii na kuimarisha nidhamu ya jeshi hilo.